Niko na mambo mbili peke yake, sina maneno mingi hapa. Kitu ambayo imeshika roho ya Wakenya nataka niseme leo hapa. Nataka nianze na hii mambo ya USA. Mimi nataka niambie watu wa Amerika, nyinyi ndio mumekuwa mstari ya mbele kuharibu Kenya.
Ha?
Nyinyi ndio wakora number one.
Ai.
Ukiona mzungu, kampuni ya mzungu hata si mingi hapa Kenya ya kuajiri wa Kenya. Ukiangalia Kenya, watu ambao wanaajiri watu wa Kenya ni Wahindi na wa Chinese.
Hey.
Sasa wanakuja wanajibu ati wanaweka sijui mara kifua mbele ati wanaanza kujaribu kuthreaten Kenya, my friend. Tunaweza enda na Russia, tunaweza enda na Chinese.
Ha? Ha?
Si lazima tukue na watu wa USA.
Oh.
Nyinyi ndio mulichanga, nyinyi ndio muliingia kuharibu Kenya. Sasa hii tungekuwa tunapiga kura vile inatakikana, Kenya tungekuwa mahali tuko sasa hii.
One time is real kweli.
Upuzi nyinyi.
One time is real.
Mimi nataka niambie nyinyi watu wa US. Mheshimu wa Kenya, mheshimu president wa Kenya.
Si ni mtu yao.
Heshimu Ruto. So mimi nataka nikwambie ndugu yangu, watu wa USA, nyinyi ndio wakora namba moja. Nyinyi ndio watu ambao nyinyi ndio wezi. Nyinyi ndio munaiba mali ya Wakenya. Nyinyi ndio kama mumejua muko na mali ya kutosha, toa wanajeshi wetu hapa Kenya muende mupeleke kwenyu. Muache kuomba mboga sukuma kwetu hapa.
Amerika wana wanajeshi ni UK, ni UK, ni UK, ni
So muache hiyo puzi zenyu ambayo munakuja kuchezea sisi hapa.
UK.
Kwa heshima watu wa USA, muheshimu Rais William Samoei Ruto na baba yetu Raila Amolo Odinga. Msikuje Kenya kubebea sisi ufala hapa. Si saa hii, saa hii tumeona pale Haiti.
Oda, oda bwana.
Si ule jamaa amewashinda. Hawezi enda Haiti, na Haiti ni kwao, ni jirani, ni kama hapa Kenya na Uganda. Si wasaidie Haiti. Sisi Kenya tumetoka Kenya kwenda kusaidia Haiti.
Eh?
Si wasaidie Haiti. Ni hapa Uganda unatembea na mguu.
Simrudishe pesa ya Amerika.
So wacha niwaambie, hizo pesa zenyu hatuna haja nayo my friend.
Ah?
Kuchukua pesa zenyu mrudi nayo.
Oh.
Tutafanya kazi hapa Kenya na wa Chinese na watu wa Russia.
Wa lo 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 lo.
Sisi waoga bwana.
Wa lo.
Sisi waoga, msikuje kutuita sisi hapa.
Yeah.
Nataka niongee mambo mengine hapa ya mtu mwingine mkora zaidi hata Edwin Sifuna. Edwin Sifuna, mimi nilikwambia ndugu yangu, ulifanya kazi mzuri ya kukubali kufanya na William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Sasa hii ukaweka kidole. Nimeona bado viti imeshota mkono, mbona unapiga nduru ati ulisani vitu ambayo itaikani. Barabara iko wazi. Si utoke. Hapo si kwako, wewe uliletewa ODM. Kama ungekuwa mwanaume, ungekuwa senator huko Bungoma. Raila alikuchota kama wewe ni mtu ambaye huna kitu. Ukatuka uone sympathy vote hapa Nairobi tukakupea kura, umekuwa senator wa ODM.
Yeah.
Hadi siku hizi ati uko na pesa na hii chango unakunywa hapa. Unakuja kwamba sisi ufala hapa ati mara sisi mara sasa uko na pesa unataka kusimama. Raila Amolo Odinga, wacha kushika watu mkono. Ona kitu ambacho inafanywa kwa ODM. Wacha watu wang'ang'ane kwa kiwanja. Mimi kama niko na mtu ambaye nitacompete nayo, tung'ang'ane kwa kiwanja.
Oh.
Madharau ambayo anakupea because umezoea kubeba watu. Sifuna ni mtu ambaye ameoa last year. Ajui kulipa school fee, kazi yake ni kunywa chang'aa kwa hizi mabaya ya Nairobi. So anakuja anatubeba sisi ufala hapa na Sifuna. Wewe kutoka ODM bwana. ODM iko na watu wa kufanya kazi. Mimi kama Engineer Kevin naweza kuwa secretary general wa ODM.
Atoke.
Kama ni mwanaume atoke.
Mimi kama Engineer Kevin naweza kuwa secretary general wa ODM.
Eh?
Nimemlea na bado analeta nini?
Because barua niko nayo ya kutosha.
Ni ukweli.
Kwani wewe ndio umesoma nini tumbafu wewe? Ati unakuja kubeba sisi hapa.
Continue.
Hiyo ni kusema mufti.
Continue.
Ati sasa unakuja kubeba sisi ufala hapa ndio unasema ati wewe sasa uko opposition.
Atupala ati yako
Kama hutaki Ruto toka ODM ndeme ndeme uende nje.
Sawa.
Mlango iko wazi.
Thank you.
Tumejua mtu ambaye amekupea pesa kukuja kuharibu serikali na ODM ni Rigathi Gachagua.
Njuka siongee.
Na tuko na evidence.
Ine ino
Wewe ndio umetumwa na Rigathi Gachagua ukuja haribu ODM because hauna jukumu yoyote.
Thank you.
Hii chango unakunywa itakuja kuharibu kichwa. Ya mwisho mjukuu nimalize.
Asante sana.
Ya mwisho dakika moja tu please. Naomba tu.
Eh.
Kuna kitu ambayo inaendelea hapa. Nimesikia ndugu zangu wameongea hapa ati mambo ya ODM. Mimi nataka nikwambie, mimi kama Engineer Kevin sasa tuna support ODM ati mimi ni Mjaluo. Ndio maana kama kitu ni mbaya nakataa. Kama kitu ni mzuri ndani ya serikali ni mzuri. Lakini sisi kama watu wa ODM tunaheshimu Raila Amolo Odinga.
Na Raila Amolo Odinga pia tunataka wewe usimame na Wakenya na ukweli. Uache kutumika na wale wakora ambao wako ndani ya ODM. Tunakuheshimu zaidi. So tunakuomba wale wanapinga ODM. ODM ni chama cha Wakenya, si chama cha Wajaluo.
Order, order, order.
ODM ni ya Wakenya wote.
Order member we, order we.
Order.
Ndio muona ODM iko na kabila yote ODM.
We boda we.
Order.
Sio kabila moja hawezi kuja kuharibu ODM, anasema ati ODM ni Wajaluo. ODM ni kutoka Coast mpaka Busia. Sio hatutaki kusema Busia hapa ati mambo ya ODM ni mbaya, si ODM ndio chama na chama ndio ni mbili. Chama ni ODM na UDA.
Asante sana.
Na Ford Kenya na ile chama cha Mudavadi DAP.
Na DAP. Na DAP. Asante sana.
Asante sana ndugu yetu.
Ni wakora ambao wamechanganya.
Haya, chukua jukwaa.
Umeingia Mombasani sasa.
Jenga, jenga wewe.
Ukirindima,
DAP gani?
Order, order, order.
ukirindima ameingia.
Haya, asanteni sana. Langu jina ni mjukuu wa bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Mimi sina share kwa ODM, niko na share kwa chama cha Jubilee, chama cha baba yangu Uhuru Kenyatta Muigai.
Kabisa.
So vita ya mambo ya UDA na ODM, wakipenda waoane, wakipenda waharibu chama, I don't care.
Ya ODM hautaki kujua.
I have nothing to lose in ODM.
Hata ODM ikusaidii.
Mwambie waharibu. My friend, wakipenda waharibu chama yao. I don't have anything to lose in ODM, my friend. What is ODM? So vita ya jirani sina shida. Wakipigana mimi naongeza volume ya rumba. Hiyo ni shida yao na pombe.
Una dance kweli kweli.
So mimi nataka kusema hivi. Mambo ya Amerika na William Ruto.
Amerika imetuzoea
Nataka nikwambie kijana, kama una bibi na uko na mtoto mmoja na mtoto mbili, lazima nikufungua akili. Amerika ndiye alichagua William Ruto. Si mathematics zile kits ambazo tulikuwa tunafanya na uchaguzi. Rais wa 47 ama 40 gani? Jo nani? Barack Hussein Obama.
Na tumafuo kabisa.
44.
44. Obama ni shareholder ya Smartmatics.
Kabisa.
Smartmatics ndio hizo ndio vitu ambavyo tulifanya nayo uchaguzi hapa Kenya. Wao ndio walikuwa tunataka ile server ifunguliwe. So wakati unasema kwamba ati Amerika ati hawana uwezo ama Kenya hawana share Kenya, Amerika wako na share kwa serikali William Ruto. Upende usipende, my friend. So wao ndio waleta GMO. Kwa nini waleta GMO?
Hapo ni kweli. Hapo ndio.
Mambo ya ushoga, si walileta ushoga ama hawakuleta? Na ushoga walileta, si walileta 16 billion ama hawakuleta hiyo pesa?
Ama usiku ni aje? Si ni hivyo.
My friend. So ushoga na GMO ililetwa na Amerika na walifuatilisha na pesa 17 16 billion ambayo ilipewa Mheshimiwa Rais serikali lake.
Kweli kabisa.
So ukiwa hapa unaniambia oh, mimi my friend, Kenya Kwanza ni serikali ya Amerika. William Ruto ni mfanyakazi wa Amerika.
Na ana control.
Ndio maana ana ambia hapa wao sijui nini uongo, ende uliza mamako kule nyumbani.
Sema Trump akishika yeye.
Kwa sababu GMO serikali Uhuru Kenyatta ikuletwa. Wakati wa Kibaki ililetwa ikasimamishwa. Na why imeletwa kwa serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. So ukisikia za Amerika anaongea sababu na sio Donald Trump ndiye alisupport Mheshimiwa William Ruto. Aliyesupport William Ruto ni Joe Biden aliyekuwa rais wa Amerika. So ukiangalia chama ambayo Democrat na Republican tofauti. Chama cha kina Obama ni Democrat. Chama cha Joe Biden ni Republican. Republican hawatambui mambo ya hizi vitu ambayo inafanyika, mambo ya shoga, mambo ya upuzi, hawatambui mambo ya shoga, mambo ya Democrat. So ukisikiza Republican wanakataa ushoga. So ushoga, zile pesa ambazo tulikuwa tunapata kama Kenya, kwa sababu tulikubali ushoga Kenya haingii sasa hivi. Jambo la pili, kuwa mtu ambaye anasikiza radio asubuhi, kuwa mtu ambaye anaona TV, si ati unaona tu katuni na watoto wako. Tazama, ona news kamili, na kama huna unafungua radio ndio ulimishwe.
TV ni ya mkopa ilikatwa.
My friend, mtu ambaye kuna ndevu zake, ako na kitambulisho, ananiambia ati sasa Kenya ni nchi huru, sijui Amerika. My friend, nataka nikwambie kitu kimoja. Kenya na Amerika, kitu rais wa Amerika anazungumza Donald Trump ni kitu ambayo inaeleweka. Hakuna jinsi tunapata silaha ya Kenya Sudan. Ni biashara gani tunafanya na Sudan? Then wewe uko hapa ng'ombe Unaambia oh, Kenya ni nchi huru, nchi huru gani? Na silaha ambayo inapiga watu wa Sudan ni silaha ya Kenya, imepatikana ya huko. Juzi ilikuwa NTV, imeandikwa wazi jinsi mambo inaribika Sudan, na wanawake wanarepiwa, watoto wanauliwa, mali inaporwa Sudan kwa mali ya silaha ya Kenya. Then wewe Amerika kiongea, wewe ng'ombe kama mimi zombi ambayo juu unaenda ama uendi, unaambia ni Amerika awache Kenya.
Wewe ni zombi.
Lazima tuseme sana kweli bwana. Kenya letu lazima mali Kenya imefika irekebishwe, na kama itarekebishwa, my friend, samaki inakunjwa ingali mbichi, isipokunjwa mifupa itafunjika, na tunataka kufunja mifupa ya Kenya Kwanza na William Ruto kweli kweli, hata ingie kwa laini.
Kabisa.
Kabisa.
Kabisa. One
Uwezi mambo, angalia Sudan, ni tangu siku gani?
one time.
Tangu 1964 tukuwe independent. Umesikia Kenya imehusika na mambo ya kupigana kwa jirani?
Bado, bado.
Why now? Silaha ya Kenya inapatikana Sudan.
Why now? Kwa serikali ya Ruto.
My friend, wake up young man. Duale hana chochote ama Murkomen, sio serikali, si ya Murkomen. Serikali mtalikula kepo ni one man.
Ruto.
William Samoei Arap Ruto.
Yes, Kipchichi.
Huyo ndio akona opanga ya uongozi.
Ndugu wa Yesu Kristo.
So ukizungumza hapa, punguza bangi na punguza chang'aa na punguza cocaine.
Watu wamechoka. Yaani
Jambo ambalo tunazungumza ni jambo ya Amerika.
stress iko kwa nyumba.
Ndugu zangu, mambo ya RSF ya Sudan walikuja hapa Kenya, jengo kuu KICC, wakazindua serikali.
Order, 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 order. Siku na
Wanazindua serikali. Sisi serikali letu ya William Ruto ilichaguliwa kwa njia ya kidemokrasi chini ya katiba letu ya taifa la Kenya. Why serikali ya Kenya Kwanza wana support jangili ya Sudan? Ni nini rais anapata ama ni nini Kenya anapata huko? Wakakuja tena second term wakatengeneza serikali hapa South B. Why Kenya? Why Kenya? Uganda iko, Rwanda iko, Tanzania iko. Kwa nini wanakuja Kenya? Ndugu yangu, leo hii hatuwezi uza majani chai Sudan kwa sababu gani? Opusi ya serikali iliko mamlaka. Wametufungia biashara. Kuna biashara ya Kenya inafanywa Sudan. Mwezi wa 4 tulipoteza na wanajeshi ya Sudan. Kwa sababu gani? Walibeba silaha kutoka nchi ya Arabu. Kwa nini ndege ya Kenya? Na kwa nini tunatumika kama Kenya? Nataka nikuambie, ukichuna matako ya simba hatakuuma. Na serikali ya Kenya Kwanza wanachuna matako ya simba.
Trump itauma.
Ukishashika makende ya simba, ngoja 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 ile Kenya wanatafuta. Na hiyo ndio Wakenya wanatafuta. Tumezunguka na ujanja yetu na ujinga yetu, sasa tumeona sasa sisi ni wanaume, sasa tumeanza kugusa makende ya simba. Tutajikuta kama Wakenya.
Taumwa.
My friend, ngoja ban inakuja kwa Kenya, marufuku.
Taumwa. Trump anang'oa Ruto.
Bandi inakuja hii Kenya. Na mimi Ruto hana cha kupoteza. My friend, Ruto hana cha kupoteza ila zombi mimi na zombi wewe ya two term tunapoteza.
Kweli.
Kwa sababu kuna vitu mingi ambavyo tuna enjoy ya wazungu.
Unalala njaa.
My friend, America ni England. America ni German. America ni Russia.
Ni UK.
Ni Israel. America huu moja ni France. Then ukosana America, what do you expect? Nani huyo atakupea mkopo?
Wanasema China.
My friend, China, I tolerate nonsense.
Wakenya wako
Kama unataka kujua consequences.
Watapia kung fu.
Kila kitu ambayo unaamua iko na consequences. Ruto aliamua consequence ya America, akaa na America.
Adili naye.
Na kama unataka kujua one time is real. Ukianza kuona vita ya Amerika na Mkenya na rais yenye makola, huyo jamaa anasonga. Aweze rudishwa 10 ya mamako kwa nyumba yako.
Watu wametoka na hao wanasema
Kwa sababu serikali ya Amerika mikono yao ndio waliingisha William Ruto. Joe Biden alikuwa. My friend, so ukiwa hapa ukiona serikali ya Amerika inazozana na rais wenye mamlaka, rais yoyote ambaye yuko kwa mamlaka, huyo rais anaondolewa my friend.
hiyo break tutang'oa.
Wewe unaambiwa hapa mtu hata ujue hata unaenda kukula sukuma, ujue hata anakunywa maji, Ruto ako na pesa zake, ati wewe unasema 10 bila break.
Ati 10 bila break.
Hata makanga, hata Kamagera tu kupanga gari ya mtoto ya Ruto huwezi panga.
Ndugu zangu,
Beba tu mzigo ya makaa.
Order, order, order.
kuna consequences wa Kenya. Mambo ya Sudan, unaona hii Sudan, hii Sudan, hii Sudan itatuua.
I don't know.
Hii Sudan itatuua kama wa Kenya. Vita ya Sudan na Kenya lazima isambaratishe Kenya, na kama rais wa Jamhuri wa Kenya Dr. William Ruto asiporekebisha mambo ya kuingia na mambo ya fea ya nje jirani, my friend, ukitaka kubomoa Kenya watatumia jirani kubomoa Kenya. Na kama Amerika ataingiza kichwa Sudan na weke mali yake Sudan, my friend, Kenya tutalipwa na nje Amerika.
Asante. Sawa mheshimiwa.
Kwa sababu gani? Ukishashika makende ya simba, ngoja kuume. Kwa sababu hiyo ndio tunafanya. Mkenya, be very careful, kwa sababu maisha yako umbebe kwa mkono yako. Kenya hii haya.
Sawa, asante mheshimiwa. Mwekee huyu. Wewe huyu ndio mwisho. Huyu nani?
Kata kata kata. Mimi ndio nilikuwa ya mwisho.
Ah, huyu ndio mwisho.
Umeninyanyasa bwana. Eh?
Haya. Haya, malizana na usiku tuende zetu.
Asante sana Mr. Speaker kunipatia fursa kama usiku wa manane, kama usiku wa manane.
Order, order, usiku anaongea. Eh? Eh, ni sawa. Usiku usiku ni kidogo tu amalize usiku, ni usiku.
Usiku anamaliza tunaenda.
Kuna majambo tumesikia.
Nimeona mnataka siongei.
Order, order.
Taifa letu la Kenya ni muhimu zaidi kushinda kila mtu or individual person, but not Agwambo and the other people.
Kuna kampuni gani yenye
Mambo nimesikia watu wakiquarrel hapa wanasema ati 10 bila break,
Order, order bwana. Mpe huyu nani?
10 bila break. Ukipanda gari matatu pale huwezi pata jam hapo, kama juu ilikuwa kulikuwa na majamu huko. Tafadhali tupendane, mambo ya ukabila, mambo ya ukabila, mambo ya ukabila tuwachaneni nayo, turekebishe.
Ndio wacha.
Nasikia wengine pia anasema ati Wakikuyu ni watu wabaya. Wacha kutusi tribe. Juu manake saa zingine kama wewe ni mtu wa jua kali utahitajika maybe Kiambu, maybe na amekuona, maybe amekuona. Tupendaneni. Akishapewa Blue Band na mkate nusu, anakuja kusema ati 10 bila break.
Sema one time.
Ah, si ni one time.
We nani? Order bwana, usisumbue wenzako hapa hivi. Ah. Proceed.
Tunapenda palipopote Rais Mheshimiwa Dokta, ambapo tunakuheshimu, palipopote mko na Raila Amolo Odinga, kaeni chini mpige hesabu, lakini siku zijazo mtaona kivumbi juu ground ni mbaya, ground ni mbaya kabisa, na si uongo. Ground ni mbaya, ground ni chafu. Usione ati yo mtu anasifu ati yo hata Kenya nzima, hata Ruto mimi wanasema ati tutajiapisha. Hata ukijiapisha hapo tena itakuwa ni mbaya kabisa. Kwa hivyo 10 bila break, sina maneno mimi kama usiku wa manane. Namba yangu ni 0707 693 057. 0707 693 057. Ah, nani one time.
Proceed, proceed. Nimekuwa nafasi.
Haya,
Kulingana na ground venye iko, ground ni mbaya na sio mzuri.
ongea na Sifuna.
Hata watoto wetu sijui watakuwa aje, wajukuu wetu na wako kwa one time, hatujui tutaelekea wapi kulingana mambo inakuja hapa mbele.
Kwa one time. Eh.
Hakuna kitu ya kudanganya na usidanganywe ati 10 bila break ni
Order bwana, order.
Eh,
mbaya, ni mbaya.
one time.
Usiku na ni one time.
One time. One time.
Wamesema sasa watu wamenyamaza, wamenyamaza na hujui wanafikiria nini katika ground.
Eh.
Watu wanafikiria nini na hujui. Mimi niliona mpaka watu wanaingia kwa bunge, kitu sijaiona kwa maisha yangu kwa parliament.
Eh. Usiku soma namba yako. Umesema
0707 693 057 usiku wa manane.
eh.
Ongea na Sifuna, ongea na Sifuna.
Ruto hatuna kitu.
Ruto wachilia kitu.
Ni sawa, tumefunga.
Ongea.